E bwana, kimenuka tena huku, kimenuka tena huku. Mtanzania mwingine tena awa bilionea baada ya kuokota ama kupata madini ya Tanzanite makubwa sana. E bwana, hiki kisanga kimetokea live siku za hivi karibuni. E bwana, na kijana huyu anayeitwa Kavishe, e bwana, kuitwa mbele ya hadhara, mbele ya umati mkubwa, huwezi kuamini. Kimenuka sana hapa, utamwona huyo kijana aliyekuwa bilionea sasa hivi anayemiliki ukwasi wa mabilioni ya pesa kutokana na madini hayo, akitambulishwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Manyara, mtoto wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yaani Makongoro Nyerere. Angalia hiki kizaza mpaka mwisho, ulimi utakutoka na mate yatakutoka sana, ukitamani ni wewe umeokota ama umepata madini hayo. E bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute, kwa hakika ni heka heka.
Sasa mambo kama haya, mheshimiwa mgeni rasmi, huwa hayatokei mara kwa mara. Na mimi nikiiachia hii nafasi sijui nitaipata lini tena. Laizer nilimchelewa, nilikuwa bado sijawa mkuu wa mkoa. Huyu Kavishe nimemuwahi, nimeshakuwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi niachie hapo. Si unajua Watanzania tunavyopenda kiki. Hasa Kavishe, kwa usalama wako njoo bana.
Haya, makofi kwa Kavishe tafadhali. Naam.
Njoo bwana, mimi niwahi kukupa pongezi kabla ya mheshimiwa waziri. Si wameyataka wenyewe. Wamenipa ukuu wa mkoa, alafu mimi nimezungumza kabla ya mheshimiwa waziri, alafu nikuchelewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, napata bahati ya kuonana na Kavishe muda mchache kabla hajawa bilionea. Alafu ana suti kali. Njoo tusogee bwana, karibu bwana. Kwa hiyo napata nafasi ya kumwangalia Kavishe kabla hajawa bilionea. Hivi ndivyo anavyofanana. Alafu baadaye ndugu yangu utakuwa bilionea. Alafu nitakuangalia unafananaje? Ni watonye nisiwatonye? Na rafiki yangu mpenzi yuko hapa. Alikuwa DC kwa muda mrefu kweli. Mpaka nikasema ndugu yangu utakuwa DC wa kudumu. Kwa niliwahi kumuona akiwa DC na nikamzoea hivyo. Juzi juzi kapewa ukuu wa mkoa na anafanana na mkuu wa mkoa. Ndugu yangu njoo Nurudini. Unajua hapa Manyara ni mahali pa shangwe tu. Alikuwa mkuu wa wilaya mpaka nikamzoea hivyo. Sasa angalia anavyofanana na mkuu wa mkoa. Naye pia ana koti kali. Sasa unajua nimeona nikuvute wakuu wa mikoa tumuwahi huyu. Kabla ya mgeni rasmi. Umenielewa? Umeona? Sasa huyu ajawa bado, lakini atafuata nyayo zako. Maana ulipokuwa DC ulikuwa unafanana na DC. Sasa umekuwa mkuu wa mkoa unafanana na mkuu wa mkoa. Sasa huyu muda si mrefu, tupunguze maneno, muda si mrefu huyu atakuwa bilionea. Alafu situsahau. Nashukuru sana bwana. Sasa
Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa.
na huyu alikuwa mkuu wa mkoa ndio. Unajua mawaziri ilikuwa waje wengi. Wamemwachia mmoja. Tumnyanyase leo. Wakuu wa mikoa hoye. Sasa wewe tukumbuke bwana, wakuu wa mikoa. Au sio bwana? Watanzania sasa hivi wanakuona. Bilionea mtarajiwa. Hongera bwana.
Asante sana.
Sasa usiwe na haraka. Katika salamu zangu wewe nilikuwa nakutumia tu. Kuna mshahara nataka nimpige mgeni rasmi. Sasa wewe ndio ulikuwa ngazi yangu nzuri. Au sio bwana? Mheshimiwa mgeni rasmi, huko nyuma kwa ajili ya utendaji mzuri wa serikali yetu tulikuwa tuna vijana tunaingiza huko chini wanaitwa macho. Sasa hivi nasikia utaratibu huo tumesimamisha. Mimi bado mgeni, lakini na muda sasa, nina mwaka mmoja na miezi mitatu. Macho walikuwepo wanakwenda kuangalia kama mzigo.
Wale wanaangalia sasa kwa niaba ya serikali. Sasa hivi nasikia hawapo. Nikimwangalia Kavishe anaonekana mtu mwaminifu kweli, lakini mimi nitajuaje? Bana wewe nikikuuliza si utaniambia bana mzigo uliopata ndio wote nimeuleta huko. Na nikikuangalia usoni mwaminifu kinoma, lakini mimi nitajuaje? Maana mimi serikali si nilikuwa na jicho langu, sasa jicho nimefumba, nitajuaje? Nawashwa. Hata ukiwashwa si unajikuna? Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba, inawezekana kunazo sababu zenye mashiko zimefanya tuondoe macho yetu ya serikali. Mimi hazijanifikia sababu hizo. Umuhimu wa macho mimi naona upo, hata kama yule macho muongo, lakini si muongo wangu. Sasa wewe mimi nitajuaje? Unajua naweza nikakuletea hata visa. Huyu Kavishe bana, hili katuletea moja, matatu kama hayo yapo kayaficha sehemu fulani. Nitajuaje? Mimi nakuamini, sikutakii mabaya. Na hata huu mshale unafikiwa kwako, huu mshale ni wa mgeni rasmi. Kweli mheshimiwa mgeni rasmi, kama mkuu wa mkoa wa Manyara, napenda nilale kwa amani. Macho wale nadhani kwa kuwa macho kuna mkono kiasi fulani kati ya macho unakwenda kinywani. Kweli au si kweli? Ni kaajira fulani, lakini na mimi serikali ninakuwa na mtu wangu wa kunitizamia kila mali ikipatikana. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, ukipata nafasi ufanye review ya hilo. Sasa wewe ni kuache ukapumzike, kwa sababu ukija sasa wenyewe sasa mgeni rasmi, governor, nani. Sasa mimi pale sijui nitakaribishwa, lakini sasa sisi tumeshakutumia. Si unajua Watanzania tunavyopenda kiki. Kiki wewe. Mungu akubariki. Sasa ngoja nimalize maneno ili nikuachie ndugu yangu. Maana najua umeshanichoka. Huyu mtu mbona amalizi mambo yake? Hujanichoka. Mimi nakuamini, wewe unaonekana mwaminifu sana. Na sasa hayo mambo umeleta yote akili hapo. Ubarikiwe baba. Mungu atakujalia wewe na wengine mliokuwa nao pamoja, na mimi na wakuu wa mikoa wenzangu usitusahau. Tukija kukusalimia usitufukuze bana. Ubarikiwe sana. Ndio. Una mke na watoto? Maswali ya sensa. Una wake wangapi? Kauka. Manyara oye! Mheshimiwa, salamu zangu za mwisho ni kwa sababu sijui nikazitolee wapi. Nikiwa mkuu wa mkoa kwa sasa hivi na bosi mpya, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Kabla ya hapo nilikuwa na bosi mwingine, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Siku moja alichukua hatua, akatuchukua wakuu wa mikoa wote twende katika mji wa Kahama kuangalia jinsi ambavyo mji wa Kahama unafanikiwa kwa kupitia dhahabu. Dhahabu. Tena dhahabu mheshimiwa, hapa Tanzania tu inapatikana kusini, inapatikana mkoa wa Mara, inapatikana kanda ya Ziwa, tofauti na jiwe la Tanzanite ambalo linapatikana hapa tu. Mambo niliyoyaona Kahama kwa bidhaa ambayo inapatikana zaidi ya sehemu moja, zaidi ya sehemu 10, jinsi Kahama panavyopendeza. Aise, nilijiona fala. Maana nifanyeje? Tanzanite dunia nzima inapatikana hapa tu. Hapa tu. Leo mbunge anaomba lami, anaomba maji, na jiwe la Tanzanite linapatikana dunia nzima hapa peke yake. Nitaachaje kujiona fala? Dhahabu inapatikana mpaka DRC, ingine inakuja inauzwa Tanzania. Lakini mji wa Kahama una lami, una maji, una mahoteli makubwa kwa bidhaa ambayo inapatikana kila mahali.
Mkoa wa Manyara ndio peke yake unatoa Tanzanite dunia nzima. Angalia hali ya wananchi hawa wanaoishi hapa. Mpaka leo tunaomba maji kupitia mbunge wao, tunaomba barabara za lami. Mwadui, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla wewe na mimi hatujazaliwa ulikuwa una lami mji wa Mwadui kwa sababu ya almasi. Almasi inapatikana kila mahali, almasi inapatikana kwa wingi kuliko Tanzanite. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niwaulize nisiwaulize? Haya mawani vipi, nitoe au?